Nataka nifundishe kwa hizi siku 2 ujumbe ambao nimeupa kichwa huduma ya uponyaji, healing ministry, huduma ya uponyaji au healing ministry kwa lugha ya kigeni. Na kama kanisa kwa ujumla wetu, lakini kama mtu mmoja mmoja, ni vizuri tukajua umuhimu wa hii huduma. Na ndio maana sitaki kuzungumza tu uponyaji, lakini nataka nizungumze uponyaji kama huduma, as a ministry. Hallelujah. Huduma ya Yesu duniani ilitawaliwa na vitu vitatu vikubwa, na watu wa IT pia tutaambia kesho wawepo, kila mtu awepo. Hii ni semina tu kama semina nyingine kubwa ambazo tungeweza kualika mhubiri kutoka mbali na tukaithamini. Kwa hiyo nataka ithaminiwe kwa kiwango hicho. So kitabu cha Mathayo mlango wa 4 mstari wa 23. Mathayo mlango wa 4 mstari wa 23. Kwenye maandiko haya utaona Biblia inazungumza juu ya mambo ambayo Yesu aliyafanya akiwa hapa duniani. Huduma ya Yesu akiwa duniani inakuwa summarized katika haya mambo matatu makubwa ambayo Yesu aliyafanya. Mathayo mlango wa 4 mstari wa 23 na wa 24. Andiko inasema, naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema za ufalme na kuponya wagonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. So tunaona mambo makubwa matatu ambayo Yesu aliyafanya katika huduma yake. Jambo la kwanza, alikuwa akifundisha. Alikuwa anaingia katika masinagogi, alikuwa anaweza akachukua mtu mmoja, wawili, chukua wanafunzi wake, anaenda mlimani, anawafundisha. Yesu aliamini katika mafundisho, kwa sababu ni katika mafundisho ukweli unajulikana, na maandiko yanasema ya kwamba tukiujua ukweli, ukweli unatuweka huru. Kwa hiyo Yesu alifundisha. Lakini jambo lingine la pili ambalo Yesu alilifanya, alihubiri. Maandiko yanasema alihubiri si tu mahubiri ya kawaida, lakini alihubiri habari za ufalme, the good news of the kingdom, habari njema za ufalme. Yesu alihubiri habari za ufalme. Na jambo lingine la tatu ambalo Yesu alifanya, aliponya wagonjwa na wadhaifu wote. Yesu aliponya wagonjwa na wadhaifu wote. Kwa hiyo tunaona Yesu alifundisha, tunaona Yesu alihubiri, lakini tunaona pia Yesu aliponya wagonjwa wote. So kwa miaka 3.5 Yesu alikuwa akitangaza ufalme na kuuthibitisha kwa matendo. Bwana asifiwe sana. Ufalme wa Mungu alikuwa na proclaim, anatangaza ufalme, lakini alikuwa analeta uthibitisho wa huo ufalme kuwepo. Unaona katika Luka mlango wa 10 mstari wa 9, Yesu anazungumza hivi katika Luka mlango wa 10 mstari wa 9, kama nikiponya au kama nikitenda miujiza au kama nikifungua watu, hiyo ni uthibitisho kwamba ufalme wa Mungu upo katikati yenu. Luka mlango wa 10 mstari wa 9. Luka mlango wa 10 mstari wa 9. Maandiko yanasema waponyeni wagonjwa waliomo, waambieni ufalme wa Mungu umekaribia. Haleluya. Kwa hiyo utaona kitendo cha kuponya wagonjwa ni proof, ni uthibitisho kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Andika hii point, ni muhimu. Uponyaji ni udhihirisho wa uhalisia wa ufalme wa Mungu na uhalisia wa neno la Mungu. Uponyaji ni uthibitisho wa uhalisia kwamba ufalme wa Mungu umekuja, wa ufalme wa Mungu, lakini pia uhalisia wa neno la Mungu. Tunaonaga maandiko yanasema katika Zaburi 107, ulituma neno lake kuwaponya na kuwatoa katika maangamizi yao. So uponyaji Neno uponyaji unapotokea ni proof, ni uthibitisho kwamba neno la Mungu linaponya. Haleluya. Na niwakumbushe ya kwamba ufalme wa Mungu si mahali fulani pa kijiografia. Tunapozungumza ufalme wa Mungu, it's not a geographical location kwamba ufalme wa Mungu ndio ule uko mbinguni au uko wapi. Na ufalme wa Mungu ni zaidi ya vile ambavyo watu wanafikiria kwamba ufalme wa Mungu labda ni roho fulani. Hapana. Nataka kwa lugha rahisi sana nikufafanulie nini maana ya ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ni utawala wa Mungu ulio hai wenye nguvu. Ni utawala wa Mungu ulio hai. Naona wenye nguvu unaoleta mabadiliko na unaonekana katika maisha ya watu. Kwa hiyo tunaposema ufalme wa Mungu umekuja, ni utawala wa Mungu wenye nguvu. Huo utawala uko hai, alafu una nguvu na unafanya nini? Unaonekana katika maisha ya watu. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Yesu anapotufundisha kuomba, anasema tunapoomba tuombe: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatimizwe, ufalme wako uje. Kwa hiyo ufalme ni utawala wa Mungu aliye hai, au ufalme ulio hai unaoleta mabadiliko na unaonekana katika maisha ya watu. Bwana asifiwe. Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Kwa namba nyingine ya pili, ufalme wa Mungu, tunapozungumza ufalme wa Mungu ni mapenzi ya Mungu katika matendo. The will of God in action. Mapenzi ya Mungu katika matendo ndio inaitwa ufalme wa Mungu. Si mahali fulani pa kijiografia. Ni mapenzi ya Mungu katika matendo. Kwa hiyo tukiona watu wanafunguliwa, wagonjwa wanapona, pepo wanatoka, minyororo ya kuzimu inakatika, nila zinakatika, watu wanaokoka, watu wanainuliwa, hiyo ni udhihirisho kwamba ufalme wa Mungu upo kazini na ufalme wa Mungu umekuja. Bwana Yesu asifiwe. Katika Wakorinto wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 20, Paulo anaintroduce kitu cha maana sana hapa. Wakorinto wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 20 anasema ufalme wa Mungu si katika neno au maneno. It's not just about talking. Ufalme wa Mungu hauko katika maneno au theory. Ufalme wa Mungu uko katika nguvu. Wakorinto wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 20. Biblia inasema mstari wa 20. Maana ufalme wa Mungu hauwi katika neno bali katika nguvu. The kingdom of God is not in talking. The kingdom of God is in power. Ni katika nguvu. Haleluya. Na hakuna kitu kibaya kwetu kama Wakristo kuwa tumejazwa Roho Mtakatifu ambayo ndio nguvu ya Mungu. Haleluya. Tumenena kwa lugha, tunajua karama na vipawa na udhihirisho wa nguvu za Mungu, lakini pia maisha yetu yanakuwa hayana nguvu. Yani we don't see the power in action. Hatuoni nguvu katika matendo yake. Marehemu mtumishi wa Mungu aliyetangulia kwa Bwana TB Joshua aliongea wakati fulani akasema, when the power of God is present, healing and deliverance are just like breathing. Alikuwa anamaanisha hivi, wakati uwepo wa Mungu upo, sema amina, uponyaji na ukombozi ni kama kuvuta hewa, yani ni kitu cha kawaida.
Amen.
Hatung'ang'ani kuvuta hewa kwa sababu ni nature yetu. Sasa anasema uwepo wa Mungu ukiwepo, uponyaji na ukombozi haitakuwa kitu cha kung'ang'ana, itakuwa tu ni kitu cha kawaida. Na huduma ya uponyaji Inapaswa kuwa sehemu ya maisha ya kawaida ya kanisa. Andika hiyo point ya maana sana. Huduma ya uponyaji inapaswa kuwa sehemu ya kawaida ya maisha ya kanisa na ya mtu binafsi. Kumbuka ya kwamba somo hili linalenga si tu kwamba kuhudumiwa, lakini linalenga pia wewe kuhudumu. We are not just being ministered, but we are being prepared to be ministers, kuwa wahudumu wa uponyaji. Kwa hiyo huduma ya uponyaji inapaswa kuwa ya kawaida sana katika kanisa na hata katika maisha ya mtu binafsi. Mtakubaliana na mimi jamani, ni wakati injili inaanza kubadilika ndio vitu vingi ambavyo si vya kimungu vinaanza kuingia kati. Kwa mfano, soma Biblia yote hii, hautaona mahali Yesu amekaa chini na wanafunzi anawafundisha njia 7 au hatua 14 za uponyaji. Yesu anawafundisha, anawaambia njia 30 za kupokea muujiza wako, za kupona. Hakuna mahali Yesu alikuwa anafundisha au alikuwa anaita watu private, njooni kabla sijawaombea, njooni niwafundishe mambo gani 20 ya kuzingatia kabla sijakuponya. Lakini tunaona kwamba it was just a normal, ilikuwa tu ni mfumo wa maisha. Mahali Yesu yupo, uponyaji upo. Bwana asifiwe sana. Mahali neno lake linahubiriwa, uponyaji unatokezea. Mahali ufalme wa Mungu unatangazwa, miujiza inatendeka. Yani it was just as normal as breathing. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa ni kawaida kama nini? Kama kupumua hivi. Mahali uwepo wa Mungu upo, miujiza ni ya kawaida. Mahali neno la kweli linahubiriwa, uponyaji unapaswa kuwa wa kawaida. Kwa hiyo hatuhitaji, nataka hii kitu iwaingie vizuri watu wa Mungu. Kwa sababu uponyaji ndio kitu cha muhimu sana ambacho kinaweza kikakusaidia kutimiza yote unayoyawaza, mipango yote ulionayo, ndoto zote ulizonazo, kutimia kwake inategemea na utimamu wa mwili wako. Kuishi maisha marefu hapa duniani inategemeana na utimamu wa mwili wako. Kwa hiyo swala la uponyaji si swala la mataifa, si swala la wenye dhambi, ni swala ambalo kila mmoja wetu anatakiwa kulivalue kwa kiwango cha juu, kulithamini kwa kiwango cha juu, kwa sababu ili tutende mapenzi ya Mungu katika dunia lazima tuwe na miili yenye nguvu. Haleluya. Bible inauliza, je, hamjui kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Kwa hiyo Mungu anakaa ndani ya mwili huu. Mwili unastahili kuwa na afya, unastahili kuwa na nguvu. Biblia inaonya, inasema asiyelitunza hekalu huo mwili naye Mungu atamwangamiza. Kwa hiyo mwili unahitaji matengenezo, unahitaji utunzaji, na moja ya mambo ambayo mwili unahitaji ni uponyaji. Kwa hiyo hatuhitaji ibada fulani kama ya leo kwa mfano, kwamba tuabudu, tuzame, tuombe, tufunike macho ndio mtu aanze kujua kwamba sasa naweza nikapona. Nataka Mungu atusaidie katika ufunuo huo kwamba hatuhitaji special counseling. Najua counseling wakati fulani ni muhimu, but it's not always. Yaani hiyo kitu ikituingia, tutaanza kumwona Mungu anatenda kazi kwa viwango vikubwa sana. Tusichokitaka Mungu hawezi kukileta. Tusichokitamani Mungu hawezi kukifanya kwa sehemu ya maisha yetu. Haleluya. Mimi nimekuwa nikitamani sana. Haya ndio matamanio ya moyo wangu, hata my wife knows that, kwamba matamanio ya moyo wangu ni kufanya huduma kama Yesu alivyofanya. Huduma ya Yesu ilikuwaje? Kila aliyekutana naye aliyehitaji kupona alipona. Kila aliyelisikia neno lake na kuliamini alipona. Kwa hiyo hatuhitaji watu kuja kuniona in a special way. Tunahitaji tu watu kuamini katika uwepo wa Bwana naweza nikapona. Sasa hiyo ni level ya juu sana ya kiwango cha ukomavu cha kanisa ambalo namwamini Bwana ndiko tunakoelekea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu huduma ya kanisa, kazi ya kanisa kimsingi, andika hii point, kazi au huduma ya kanisa ni kuendeleza na kufanya yale ambayo Yesu aliyafanya akiwa hapa duniani. Kazi ya kanisa ni kuyaendeleza na kuyafanya yale Yesu aliyoyafanya akiwa hapa duniani. Na tumeona hapa duniani Yesu alifanya nini? Yesu alifundisha, Yesu alihubiri, Yesu aliponya. Kwa hiyo kazi ya kanisa ni kufanya hayo mambo, ni kufundisha ukweli, kwa sababu ukweli unaweka watu huru, ni kuhubiri Injili, Maana injili ni habari njema, lakini pia ni kuponya magonjwa. Mambo haya yanapaswa kuwa natural. Bwana asifiwe sana. Yaani hata katika ibada kama hii ya leo jioni hivi inatakiwa uponyaji uwe natural. Si mpaka mtu ajiandae kisa. Nitakuonyesha kwa nini tunakosa kupokea uponyaji. Ni kwa sababu ya mitazamo fulani ambayo tumejengewa kwa muda mrefu kwamba ili nipone lazima kuwe na ibada ya uponyaji. Ili nipone lazima kuwe na counseling. Ili nipone lazima nijieleze kwa mtu. Ndio maana watu ni mafundi sana kujieleza, lakini they don't come to, hawapokei kwa sababu akili zao zimeshazoeshwa. Ili nipokee muujiza lazima tuwe kwenye uwepo fulani wa Mungu. Sasa mimi nakuonyesha kwamba kazi na huduma ya kanisa ni kufanya na kuendeleza kile ambacho Yesu alikuwa anakifanya. Ndio jukumu letu kama kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na maana si ajabu Yesu anathibitisha katika Yohana 14 mstari wa 12. Yesu anathibitisha katika Yohana 14:12, anasema amini amini nawaambia. Ukiona Biblia inazungumza juu ya amini amini, maana yake huo ni uhakika. Yesu anawaambia ni uhakika kabisa, mtu akiniamini, kazi ninazozifanya ni anaweza akazifanya na hizo, naam, na zilizo kubwa zaidi. Yohana 12, Yohana 14 mstari wa 12. Haleluya. Sema amen. Yohana 14 mstari wa 12. Amini amini nawaambia, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi na yeye atazifanya, naam, kubwa kuliko hizo nitazifanya. Hatuna haja ya kuanza kutafuta kubwa, lakini tu zile alizozifanya Yesu zinatosha kuudhihirisha ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Na Yesu alikuwa anamaanisha sio kwamba sisi tutafanya kazi kubwa sana, lakini kwamba tutafanya kazi yani katika quantity, katika ukubwa wake. Yeye alikuwa peke yake, sisi tuko wengi, tutafanya kazi kubwa zaidi. Lakini yale aliyoyafanya Yesu, tukiyafanya hayo, ufalme wake unathibitika na unadhihirika kwa nguvu kabisa. Napenda uandike ili kusaidia. Andika tena. Hatuwezi kufanya Yesu aliyoyafanya kama hatuwezi kuamini alichoamini. We cannot do what Jesus did if we cannot believe what he believed. Hatuwezi kufanya Yesu alichofanya kama hatuwezi kuamini yale Yesu aliamini. Haleluya. Na nimejaribu kutafakari Yesu aliponyaje kwa urahisi. Kwa nini Yesu katika huduma yake ya uponyaji haikuwa na kung'ang'ana kama leo? Bwana asifiwe. Nitakuonyesha makosa yetu na makosa ya watu. Kwa nini leo kuna kung'ang'ana sana watu kupona kanisani? Na imeenda mbali sana, hakuna utakubaliana na mimi kwamba sasa hivi hakuna tofauti kubwa sana. Walioko kanisani ni wagonjwa, walioko nje ni wagonjwa, walioko mtaani ni wagonjwa, walioko msikitini ni wagonjwa, kila mtu ni mgonjwa. So it makes no difference. Lakini mpango wa Mungu haukuwa hivyo. Bwana asifiwe. Tunapompokea Yesu tunapokea uzima wake. Tunapokea kitu kinaitwa Zoe, the life of God in our lives. Uzima wa Mungu ndani ya maisha yetu. Sasa tambua ya kwamba Yesu uponyaji wake ulikuwa rahisi. Kwa nini? Nataka nikupe jibu katika Yohana mlango wa 5. Yohana mlango wa 5 mstari wa 19. Yohana mlango wa 5. Haya ndio yalikuwa mambo yalifanya Yesu afanye huduma kwa urahisi sana. Yohana mlango wa 5 mstari wa 19. Tunafahamu story hii ya yule mtu aliyekuwa hawezi. Maandiko yanasema alikuwa hawezi kwa muda wa miaka 38, na Yesu akaamua kumponya yule mtu. Sasa mstari wa 19 Biblia inasema hivi: Mwana hawezi kutenda lolote, neno lolote. Mwana hawezi kutenda neno mwenyewe, ila lile ambalo amuona Baba analitenda. Kwa maana yote ayatendayo yeye ndiyo ayatendaye mwana vile vile. Kwa kuwa Baba anampenda mwana, naye humwonyesha yote ayatendayo mwenyewe. Hata na kazi kubwa zaidi kuliko hizo atamwonyesha. Haleluya. Nasema haleluya. Anasema mwana hawezi kutenda mwenyewe isipokuwa kile ambacho Baba anamuonyesha. Ndio ilikuwa siri ya Yesu. Anachoona Baba yake anatenda ndicho Yesu alichokuwa anatenda. Na hapa anamalizia anasema yote ayafanyayo Baba mwana atayafanya. Haleluya. Kwa kuwa Baba anampenda mwana, atamwonyesha mwana hayo, naam yaliyo makubwa zaidi atamwonyesha. Yesu alimaanisha hivi ya kwamba ninachotenda au ninayoyafanya si kwa faida yangu, sitendi kwa ajili ya kujitukuza, sitendi kwa mamlaka yangu, sifanyi hayo kwa sababu ya kuonyesha jambo, lakini anasema chochote ninachokifanya ni kwa ajili ya utukufu wa Baba. Bwana asifiwe. Ni kwa ajili ya kumdhihirisha Baba. Ninafanya kwa nguvu za Baba. Kile ninachokiamini ndicho ninachokitenda, kwa sababu peke yangu siwezi kufanya jambo lolote. Kwa lugha nyingine, Yesu anasema nafanya hayo kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Na ndio maana Mungu alikuwa analithibitisha neno, kwa sababu Mungu anapenda kupewa utukufu. Haleluya. Tukianza kuwa na huo mtazamo ya kwamba kama nitapona ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kama nitaponya ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kwa sababu hatufanyi kwa ajili yetu, tunafanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Haleluya. Nini kilimsababisha pia Yesu afanye miujiza kwa urahisi? Ni kwa sababu ya nguvu alizopewa na Baba yake. Wasomi wa Biblia watakubaliana na mimi, kabla Yesu hajajaza nguvu za Roho Mtakatifu, hakuna muujiza alitenda Yesu. Alikuwa mwanadamu wa kawaida kabisa. Yesu alikuwa mwanadamu wa kawaida. Alianza kufanya miujiza siku Roho Mtakatifu alipokuja juu yake. Ndiyo maana maandiko yanatuagiza tusitoke Yerusalemu, tusiende kwenye huduma, tusijaribu kuponya wagonjwa, tusijaribu kutenda miujiza bila kuvikwa hiyo nguvu, bila kuvikwa huo uwezo. Kwa nini? Kwa sababu Yesu mwenyewe anajua alipokuwa hana huo uwezo hakuna kitu kikubwa alichotenda. So kama tutatenda Yesu aliyotenda, lazima tupokee nguvu aliyoipokea, na hiyo ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nguvu ya Mungu katika utendaji. Sema amina. It's the power of God in action. Nimezungumza pale, ni nguvu ya Mungu katika utendaji, na ni muhimu sana wapendwa, tujue ya kwamba hiyo nguvu hata sasa inatenda. Nguvu ya Roho Mtakatifu haiishii katika kunena kwa lugha na kujifurahisha katika ibada, lakini ni nguvu inayotenda, nguvu inayofanya miujiza, na hatuwezi kuponya magonjwa bila hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Mungu. So Mungu anataka upone. Nyosha mkono, sema amen. Sema Mungu anataka nipone. Mungu anataka niwe na afya. Mungu anataka niwe mzima. Magonjwa hayako kwenye mpango wa Mungu. Magonjwa sio mpango wa Mungu juu ya maisha yangu, wala si mapenzi ya Mungu. Amen. Yeremia 30 mstari wa 17, Biblia inasema nami nitakurudishia afya. 30:17, nami nitakuponya jeraha. Kesho nitakuonyesha viwango vya uponyaji. Tunapozungumza uponyaji si tu wa mwili, lakini kuna uponyaji wa nafsi, uponyaji wa akili, uponyaji wa mahusiano, uponyaji wa uchumi wote, uponyaji healing katika ujumla wake. Sasa katika Yeremia 30:17 anasema nitarudisha afya, kwa sababu ni mpango wa Mungu tuwe na afya. Nitaponya majeraha, ni mpango wa Mungu tuponywe majeraha. Isaya anasema kwa mapigo yake tulipona, ni mpango wa Mungu tupone. Daudi anasema anapotusamehe dhambi anatuponya na magonjwa yote. Haleluya. Jambo lingine la msingi ambalo nataka ulijue, sijui kama umeandika ni pointi ngapi, ni ya pili, ya kwamba Kuna wakati Yesu anataka upone, lakini kuna wakati wewe unataka kupona. Hayo ni mambo mawili tofauti ya muhimu sana. Naomba uyasikilize mtu wa Mungu, yakusaidie jioni ya leo. Kuna wakati Yesu ndiye anayetaka upone. Kwa mfano, yule jamaa tuliyemsoma kwenye Yohana mlango wa 5 ambaye alikuwa hawezi, ameparalyze, hawezi kwa miaka 38. Alifika mahali amekata tamaa, alifika mahali amechoka, alifika mahali haamini tena kama maisha yake yanaweza yakabadilika. Lakini Yesu kwa mapenzi yake na kwa huruma zake akaamua kwenda kumponya. Bwana asifiwe. Huyu jamaa alikuwa hana mpango wote wa kupona, lakini Yesu kwa sababu ya huruma zake na kwa sababu ya uaminifu wake, maandiko yanasema akamwendea ili amponye. Ndio maana alimuuliza yule mtu, unataka kuwa mzima? Kwa sababu jamaa alikuwa ameshakuwa hana mpango wote, na Yesu akamwambia kama unataka basi pokea huo uponyaji. Hiyo ni jambo la msingi kuelewa kwamba kuna wakati katika kalenda ya Mungu unaweza kuwa umehangaika sana, unaweza kuwa umetibiwa sana, unaweza kuwa umeomba sana, lakini kuna wakati Mungu tu anaamua kukuponya. Bwana asifiwe sana. Na kwa nini Mungu anakuponya? Anakuponya kwa ajili ya utukufu wake mwenyewe, na anakuponya ili uende kuwa ushuhuda ya kwamba Mungu anaponya. The reason why God will heal you ni kwamba uwe testimony, uwe ushuhuda wa jinsi ambavyo Mungu anakuponya. Lakini namna nyingine ya uponyaji ni ile ambayo mtu mwenyewe anataka, na hiyo ni muhimu sana, ile ambayo mtu mwenyewe anataka kupona. Kwa mfano kitabu cha Marko mlango wa 5, utasoma hiyo story mstari wa 25 mpaka 34. Tunamwona yule mama aliyetokwa na damu miaka 12. Huyo mama hakuwa kwenye kalenda ya Yesu ya kupona. Huyo mama hakuwa kwenye ratiba ya Yesu ya kupona. Hata wakati anaponywa njiani, Yesu alikuwa haendi kwake. Wasomaji wa Biblia watakumbuka kwamba Yesu alikuwa anaenda kwa Yairo, alikuwa na not Yairo, alikuwa anaenda kwa yule akida, alikuwa anaenda kumponya yule ambaye mtoto wake alikuwa hawezi. Sasa njiani hapo ndipo huyu mama akafanya maamuzi. Nataka nikuonyeshe mtu wa Mungu. Mama huyu alifanya maamuzi ya yeye mwenyewe kupona. Bwana asifiwe sana. It was not initiated by Jesus. Yesu si akuanzisha, lakini ni yeye mwenyewe baada ya kuchoka, baada ya kuona ni haki yake kupona, baada ya kuona kwamba ameonewa kwa muda mrefu, Biblia inasema akanena moyoni mwake, akasema leo lazima nipone. Nitaponaje? Hata akajitengenezea njia ya kupona yeye mwenyewe. Yaani naangaliaga imani ya huyu mama inanishangaza sana. Watu wanakuja kanisani leo hawana mpango wote wa kupona, hawana mpango wote wa kukutana na Mungu. Na ndio maana hata ukizungumza kuabudu, unamwona mtu kabisa huyu hata mngefanya ibada masaa 6, huyu hawezi kupokea chochote kutoka kwa Mungu. The way anavyojitune, the way anavyojiposition. Unajua positioning ni muhimu katika kupokea uponyaji. The way you position yourself is very important in receiving your healing. Hiyo ni point ya maana sana. Namna unavyojiweka mwenyewe ni muhimu sana katika kupokea muujiza wako. Paulo alikuwa anahubiri siku moja kule Listra, maandiko yanasema akamwona mtu mmoja ana imani ya kupona. Yaani huyo mtu alikuwa kwenye ibada lakini ana imani ya kupona. Unajua imefika mahali tunaona kwamba siku hizi miujiza haipo, lakini ukweli ni kwamba miujiza haipo kwa sababu watu hawaitaki and they are not ready for the miracles. They don't position themselves, hawajiposition kwa ajili ya kupokea hiyo muujiza. Bwana asifiwe sana. Mama aliamua mwenyewe kwamba leo naenda kupona, kwenye ibada hii leo naenda kupona, na akasema sihitaji Yesu aniwekee mikono, sihitaji Yesu anipe appointment, sihitaji nimweleze naumwa nini, sihitaji kumpa historia yangu, sihitaji anifundishe hatua 10 za kupokea muujiza. Mimi nikigusa tu pindo la vazi lake nina uhakika nitapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana asifiwe. Na haikuwa rahisi ndugu zangu, haikuwa rahisi tu kwamba eti ameenda amegusa pindo la vazi amekuwa mzima. Kumbuka ya kwamba kwanza alikuwa anatokwa damu kama mwanamke, na jamii ilikuwa imemtenga, alikuwa ni najisi. Ukitoka damu kwa mwanamke kwa kipindi kama hicho, wewe ni najisi, kwa hiyo unatengwa. Sheria za nchi zinakutenga, tamaduni za mahali zinakutenga. Kama alikuwa na watu wa karibu wamemtenga. Lakini kama mwanamke haruhusiwi kwenda katika hali hiyo, kwenda mbele ya wanaume, kwenda kujitokeza na kuongea chochote. Kwa hiyo hali yake ikamtenga. Lakini kumbuka kwamba Yesu alikuwa na umati mkubwa wa watu, na umati ungekuwa ni kikwazo cha yeye Pokea muujiza. Na lakini Biblia inasema kwa sababu she was determined, alikuwa amekusudia, she purposed, she was focused, alikuwa na mtazamo kwamba lazima nipone. Hakujali watu wanasemaje, hakujali sheria inasemaje, hakujali hali ya hewa ikoje, hakujali umati wa watu ukoje, akaona ni lazima leo nipone. Na maandiko yanasema wengi walimgusa Yesu, lakini Yesu akanotice mguso wa huyu mama. Kwa nini? Haukuwa mguso wa kawaida. It was the touch of faith. Ulikuwa ni mguso wa imani. Haleluya. Ndio maana Yesu anapohitimisha uponyaji wake anamwambia mama, mimi kwa sababu ya imani yako, nenda zako, usiwe mgonjwa tena, uwe mzima. Imani yako imekuponya. Amen. So nini kilimponya? Ni yeye aliamua kupona. Aliamua kuchukua hatua kwamba leo napona. Kuna mtu amesha kufanya jitihada kama hiyo. Hawa ndio watu ambao hata mkiwa na mafundisho kama haya hawaji, lakini yuko anakimbia kimbia huko aombewe. Nitakuonyesha mambo machache muhimu ambayo yatakusaidia, kwa sababu hili ni jambo la muhimu sana. Bwana asifiwe sana. Usikubali chochote kikuzuie kupokea uponyaji wako. Iwe ni historia ya ugonjwa wako, iwe ni historia ya maeneo, iwe ni mazingira. Don't allow anything to stop you from receiving your healing. Sema amina. Na ukija kanisani, mtu wa Mungu, hebu njoo kama mtu ambaye anatarajia kitu kutoka kwa Bwana. Level yetu ya expectation siku za leo iko chini mno, chini mno. Na ninajuaje kama level iko chini? Ni kwa sababu ya the way watu wanavyokuja kanisani. Mwingine akaja kanisani hana Biblia, hana notebook, hana chochote, hana kalamu, haimbi, haabudu, haombi. Sasa huyu mtu sijui hata mfanyaje, hawezi kubadilika kabisa. Mimi nawaambia hata kama Mungu ana upendeleo, basi huo utakuwa ni upendeleo uliopitiliza, kwa sababu kile apandacho mtu ndicho atakachovuna. Haleluya. Nasema haleluya. Mtu ambaye hajishughulishi, mtu ambaye hajishughulishi. Wangapi wanakumbuka jinsi Bartimayo alivyopona? Nakumbuka Bartimayo alivyopona? Bartimayo hakupona kwa kukaa kimya. Bartimayo hakupona kwa kusikiliza watu wengine wanasemaje. Bartimayo hakupona kwa kuangalia mudi za watu wengine. Alijua kwamba shida ni yangu, lazima mimi ndio niinue kiwango cha namna ya kupona. Haleluya. Wengine ambao hawana shida wanamnyamazisha kelele, unamsumbua mwalimu. Ni kama hivi tunavyoomba, wengine wanasema huyu ana kimbelembele, anaomba sana kwa sauti, anapanua mdomo, mwingine anatembea tembea anaomba ili aonekane yuko kiroho. Lakini ile kujionekana kama uko kiroho ndio njia inayokusababisha uonekane umepona. Bartimayo akaita, mwana wa Daudi unirehemu. Sauti yake haisikiki, anaongeza volume, unirehemu. Niliwaambia juzi ya kwamba dunia hii ina watu bilioni karibu 8 sasa hivi, bilioni 8 nukta ngapi sijui. Wote wanaita Mungu. Mungu ni wa kila mtu, kila mtu anaita Mungu, kila mtu anataka uponyaji, kila mtu anataka kuinuliwa. Sasa mpaka Mungu akusikie sauti yako, lazima iwe ni sauti ya mguso wa imani, lazima iwe ni sauti ambayo ni outstanding. Bwana asifiwe. Kama tu kanisani hapa sauti yako haisikiki, hivi Mungu anaweza kusikia kweli sauti yako? Yaani tukisema tu tuombe, we hata wewe mwenyewe usikii unachoomba. Sasa ni ngumu sana watu kupokea, na hivyo inaonekana kabisa watu wameshakuwa na mazoea. Kanisani imekuwa tu ni mahali pa kuabudu na matatizo yake, aende na matatizo yake, kwa sababu anasubiria feelings fulani. Watu wengi wanasubiria hisia fulani. Hisia ikija, kama mzuka fulani ukija, hapo naweza nikapona au nikaombea mtu. Lakini nataka nifute hiyo kwenye akili zako. We don't believe by feeling. We believe by faith. Hatuamini kwa hisia. Bwana asifiwe sana. Ndio maana unaweza ukaitwa na mtu, hebu muombee huyo mgonjwa. Mwingine akifika hapo mpaka kwanza aabudu, afunge macho, aite uwepo wa damu ya Yesu, mpaka umalize, huyu mgonjwa alishakufa siku nyingi. Kwa nini? Kwa sababu akili zimeshazoezwa, huwezi kuomba bila kuvuta uwepo fulani. Bwana asifiwe sana. Lakini mamlaka niliyo nayo is not about feeling.
The object of our faith is Jesus. Yesu Kristo ndio kiini cha imani yetu. Kwa hiyo anytime mimi niko sawa, hata kama sijafunga, hata kama sijaomba, ukiniambia niombee mgonjwa, naombea na atapona, kwa sababu si nguvu zangu wala mamlaka yangu inayoponya, bali ni mamlaka iliyokasimishwa, delegated authority, ndio ambayo ilitenda muujiza kwa huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na swali kubwa ambalo unaweza ukajiuliza, kama unaamini unaweza kuombea mtu akapona. Wangapi wanaamini unaweza kuombea mtu akapona?
Amen.
Wengine hawaamini. Unaamini ukiombea mtu atapona? Nimwite mmoja mgonjwa saizi umuombee. Alright. Bwana asifiwe. Kama unaamini ukiombea mtu atapona, kwa nini uamini ukijiombea utapona? Achana zile methali za Kiswahili kwamba mganga ajinyoi sijui nini, mganga ajigangi sijui kinyozi ajinyoi. Hii mambo ya kiroho hakuna cha kinyozi, unajinyoa mwenyewe. Wewe unakufa unasubiri kinyozi aje kujinyoa, si utakuwa umekufa. Halo? Bwana Yesu asifiwe sana. Unaanza kujiamini mwenyewe kwamba nikiombea mtu anapona, hata nikijiombea mwenyewe uponyaji ni ule ule. Amina. Sasa kuna mambo kadha wa kadha hapa ambayo tunaenda kumalizia, alafu tutajiandaa kwa ajili ya ibada kubwa ya uombaji ya uponyaji kesho. Na nikuagize tena, kesho tuwe katika hali ya maombi, ikiwezekana funga. Bwana asifiwe.
Amen.
Si lazima, lakini ikiwezekana funga, kwa sababu kuna vitu vimekaa kwetu miaka mingi. Tunataka Mungu atusaidie tuwe huru, mbali na kuonewa, mbali na magonjwa. Swali la kwanza la kujiuliza, kwa nini ufe na magonjwa ambayo Yesu anaweza kuyaponya? Why should you die? Kwa nini ufe? Hakuna kitu huwa kinaumizaga kama unaenda kwenye msiba na unasikia huyu alikufa na typhoid, alikufa na malaria, alikufa na kitu gani kingine, pressure, alikufa na kisukari, na unajiuliza kwa nini alikufa au kwa nini ufe wakati Yesu bado anaponya. Watu wa Mungu, Yesu anaponya bado, hajabadilika. Ni yeye yule jana na leo na hata milele. Haleluya. Anaponya magonjwa yote. So nataka tutengeneze hasira fulani. Kwa nini nife na ugonjwa ambao Yesu angeweza kuniponya? Na magonjwa yanakuja kukatiza siku. Hakuna mahali Yesu aliyasifia magonjwa. Hakuna mahali magonjwa yametajwa kama mpango wa Mungu. Magonjwa ni kazi ya shetani, na kazi ya shetani kuchinja, kuua na kuharibu. Kwa hiyo nataka tuelewe hiyo kwamba hatuhitaji kuzika mtu kanisani kwa ajili ya magonjwa ambayo Yesu anaweza kuponya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili la kujiuliza ni kwa nini utumie pesa? Swali la pili, kwa nini utumie pesa nyingi kulipia uponyaji wako au kuwalipa watumishi wa Mungu wakuponye wakati Yesu anaponya bure? Why should you pay a lot of money? Mimi najua kwa sababu ni mchungaji na sina ugomvi na watu, lakini kwa nini ukimbie kimbie? Kuna watu wanatoroka hapa wanaenda huko wanalipa hela nyingi ili wapokee uponyaji, na bado baada ya malipo hali zao zinakuwa mbaya zaidi. Wanaenda wanatoroka, wanakimbia, wanapeleka vitu, wananunua vitu, siku hizi vinaitwa vitendea kazi, wana vitendea kazi vingi nyumbani, lakini bado hali yake ni mbaya. Kwani why pay so much? Halo? Kwa nini umuone mhubiri tu ambaye ameitwa na Mungu ulipe hela? Na yeye si daktari kwamba ulipe consultation fee, yeye ni mtumishi wa Mungu, ulipe hela nyingi alafu akuombee na shida zibaki vile vile. Why should you pay a lot of money? Hilo ndio wazo ambalo nataka tutoke nalo hapo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama kweli Yesu anaponya, lazima tumuone anaponya. Na lazima wewe uwe witness, uwe mshuhudiaji wa kile ambacho Yesu anaponya. Amen. So, mwambie jirani, don't pay much money. Usilipe hela nyingi. Mwambie jirani usilipe hela nyingi. Ambia huyo jirani usilipe hela nyingi na uponyaji ni bure. Haleluya.
Nasema haleluya. Namba tatu, je, unajua kwamba Yesu haponyi watu wote? Nasema unamaanisha nini, Pastor? Yesu huponya walio tayari kupona. Jambo la tatu la muhimu kujua, Yesu huponya walio tayari kupona. Luka 9:11, Biblia inasema na Mungu akawaponya wote waliokuwa na haja ya kupona. Haleluya. Na uponyaji na afya ni lazima uwe na haja. Kama hauna haja utabaki hivyo hivyo. Haleluya. Nasema kama huna haja utabaki hivyo hivyo. Yaani kuna mtu anakuja kabisa anajua anaumwa, hata ukiita wagonjwa waje haji, lakini akitoka akienda huko nyumbani anatafuta mitishamba, anatafuta waganga wa kienyeji, anatafuta manabii wa mshikeshike na paka paka vitu. Please don't do that. Usifanye hivyo. Haleluya. Biblia inasema uwepo wa Mungu ulikuwepo apate kuponya. So any place, mahali popote unapotaja uwepo wa Mungu upo, hapo pana qualify watu kupona. Na tusikubali ibada zetu zitoke bila. Ndio maana ni muhimu sana hata kwa viongozi wa ibada, si tu kutufurahisha na kuturusharusha ni jambo la muhimu, lakini mwisho wa siku ni kucreate mazingira ambayo uwepo wa Mungu upo. Haleluya. Katika uwepo wa Mungu miujiza isiyo ya kawaida inatendeka. So tusikubali kuendelea kuwa wagonjwa. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Huwezi kukataa hivyo, simama. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Kuendelea kuwa mgonjwa, kuendelea kuwa mdhaifu, kuishi kwa hofu, kuishi kwa hofu ya kifo na mashaka ya kifo. Haleluya. Kupitia somo hili Mungu alete utofauti ya wanaomtumikia Mungu na wasiomtumikia Mungu. Haleluya. Sijui kama watu wa kanisa hili mnaelewa hii neema ambayo Bwana ametupatia haina kanisa lingine lolote. Nawaambia ukweli bila kuongeza chumvi. Haina kanisa, uliza kila kanisa. Sisi tuna makanisa mengi. Kila siku nasikia wamezika mzee wa kanisa, wamezika washirika, wamezika mwanakwaya, wamezika sijui nani. We have never done that. Hatujawahi kufanya hivyo. Hiyo si kwa sababu ya upako wetu na kwa sababu ya maombi yetu mengi. Kuna special grace Mungu aliyoiweka ndani ya hii kanisa. Haleluya. Na hiyo special grace ya kuishi maisha marefu lazima iambatane na afya. Ona wao wapige makofi wengine wana. Hawa ndio hawezi kupokea kabisa kitu kutoka kwa Mungu. Nasema hiyo neema ya kuishi maisha marefu iambatane na neema ya kuwa na afya. Haleluya. Nasema iambatane na neema ya kuwa na afya. Tusikubali kutumia hela zetu kwenda kwa waganga na kukaa kwa madaktari. Hayo magonjwa yanatibika, mabibi na mabwana. Lazima tushawishike kwamba yanatibika. Nyosha mkono, sema kwa jina la Yesu, ninaamini hakuna ugonjwa Mungu hawezi kuponya, hata huu nilio nao. Kwa jina la Yesu utatoka. Biblia inasema kila pando asilopanda Baba lazima ling'olewe. Ewe magonjwa, wewe ni roho na una masikio, na nena na wewe leo kwa ufahamu niliyopokea, kwa maarifa niliyopokea. Neno la Mungu linasema mwenye haki atapona kwa maarifa. Kwa maarifa haya ninakutangazia kuanzia leo, kufa, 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 kufa kwa jina la Yesu. Toka kwenye mfumo wangu wa maisha, toka kwenye damu yangu, toka kwenye mifupa yangu, toka kwenye mishipa yangu, toka kwenye mifupa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninakutangazia leo, Uponyaji ni chakula cha watoto, ni chakula changu. Ninatangaza kuanzia kichwani mpaka miguuni kuwe na uzima wa Mungu. Sijui kama unaomba kwa kumaanisha, kuanzia kichwani mpaka miguuni kuwe na uzima wa Mungu, kuwe na uzima wa Mungu katika jina la Yesu. Mifumo yangu yote ya mwili wangu ipokee uzima leo katika jina la Yesu. Mfumo wa hewa, mfumo wa chakula, mfumo wa mishipa, mfumo wa mifupa, mfumo wa uzazi, mfumo wa kuzalisha, mfumo wa moyo, mfumo wa kutoa uchafu mwilini, kwa damu ya Yesu pokea uponyaji, pokea uponyaji. Baba, jioni hii naenda kinyume na roho zote za kurithi na magonjwa yote ya kurithi katika jina la Yesu, yanayosumbua ukoo wangu, yaliyo kwenye mfumo wa damu ya kifamilia, leo hii natangaza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mimi napokea uzima, mimi napokea afya, mimi napokea uponyaji katika jina la Yesu. Kichwa changu hakitanisumbua, macho yangu hayatanisumbua, tumbo langu halitanisumbua, mgongo wangu hautanisumbua, mishipa yangu haitanisumbua, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nakataa udhaifu, nakataa udhaifu, nakataa udhaifu, sio fungu langu. Baba, kila gonjwa lililokusudia kuniua jioni ya leo ninatangaza halitaniua kwa jina la Yesu. Magonjwa ya presha, magonjwa ya TB, magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya figo, magonjwa ya vidonda vya tumbo, sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana katika jina la Yesu. Toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu. Kila pepo anayeleta magonjwa, pepo la udhaifu, toka ndani yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na kupinga, hautanitawala, hautanionea katika jina la Yesu. Baba, kila chembechembe iliyokufa ndani yangu leo hii natangaza uzima, natangaza uzima, natangaza uzima, natangaza uzima, natangaza uzima. Ninajua kwa kupigwa kwako mimi nilipona, mimi nilipona, mimi nilipona, mimi nilipona. Sijui kama unasikia, mimi nilipona, sio utapona. Mimi nilipona. Ulipona miaka 2000 iliyopita, ulipona kwa damu ya Yesu msalabani, ulipona kwa mapigo yake, ulipona alipokufa, alipozikwa na kufufuka. Uponyaji wetu ulihalalishwa. We are healed by the blood of Jesus. Tumeponywa kwa damu ya Yesu. I declare and decree, I am healed by the blood of Jesus. I declare and decree, I am not sick again. I am tired to be sick. I am tired to be weak. I am tired to be oppressed. The Bible says, I shall be far from oppression. Nitakuwa mbali na kuonewa. Ninatangaza jioni ya leo, kila magonjwa yaliyonionea hadi kufika hii Disemba hayatanionea tena kwa damu ya Yesu. Aidorika zote ya mazaa. Natangaza kila kiumbe, kila chembe chembe, kila chombo kwenye mwili wangu, kila kiungo kipokee afya. Miguu ipokee afya, mikono ipokee afya, macho yapokee afya, kichwa kipokee afya. In the name of Jesus. Arebo santa ya mara rima janta ramazaya. Wingu la magonjwa, wingu la udhaifu, wingu la uoga, wingu la mashaka, wingu la kuogopa, kwa jina la Yesu liniachie, liondoke kwangu. In Familia, ninajitenga nazo kwa mapigo ya Yesu, ninajitenga nazo katika jina la Yesu Kristo. Bwana, mimi ni mrithi wa asili yako ya kiungu, sitarithi magonjwa ya kwetu, sitarithi roho ya mauti ya kwetu, sitarithi roho ya kukataliwa. Every spirit of rejection, by the virtue of my position in Christ, I declare and decree, I am free, free in my spirit, free in my body, free in my mind, free in my understanding, in the name of Jesus. Kariandarabosa, rekosata, rindorobozanta, ramazanta labaza. Uponyaji ni chakula. Pokea hicho chakula cha roho ya mwili wako, uwe mzima, uwe mzima katika jina la Yesu. Afya yako iimarike katika jina la Yesu. Yupo Mungu atuponyaye, yeye ndiye Jehova Rafa, the Lord who heals us. Jina lake ni Rafa, Bwana atuponyaye katika jina la Yesu. Na nyamazisha mateso, hayatainuka mara ya pili kwa damu ya Yesu. I dorabrosata, I break every chain, I break every demonic power in the name of Jesus. I declare and decree things that has been not working on my side. The Bible declares, and we know that all things work together for good for them that love God, who are called by God's purpose. We have been called by God. Tumeitwa na Mungu. Mambo yote lazima yatendeke kwa wema katika jina la Yesu. Roho ya kuchanganyikiwa, roho ya kuwa chini, roho ya kuzeeka mapema, roho ya mbegu za kifo katika jina la Yesu, I declare you are defeated in the name of Jesus. Baba, natangaza mwezi huu wa 12, watu wengi wanapokufa kwa ajili ya kupokea sadaka za kafara ambazo mashetani yanatoa ili watu wengi wafe, na kataa kwa jina la Yesu. Damu yako itatufunika, damu yako itatunenea mema, damu yako itatunenea uzima katika jina la Yesu. Mitego iliyotegwa haitatutega, mashimo yaliyochimbwa hatutatumbukia, mapepo yaliyomwaga hayatatuzuru katika jina la Yesu. Maadui watakusanyika, lakini sio kwa shauri la Bwana, hawatafaulu katika jina la Yesu. Baba, hatua zetu zimeongozwa na wewe, zimelindwa na wewe, nitokapo na niingiapo, hatua zangu zimeongozwa na wewe katika jina la Yesu. Natangaza mitego yote ya njia panda, natangaza matambiko yote ya makaburini, natangaza damu zote zilizochinjwa za wanyama ili kufanya damu yangu imwagike. I declare tonight, I am not the victim of what the devil is doing in the mighty name of Jesus. Adoriando Santa Rabaza, I shall arise, I shall arise and shine. I shall arise and receive the grace of God, the grace of God. The Bible says, God teach us how to number our days that we may live in wisdom. I pray the wisdom of God will come upon us tonight in the name of Jesus. Hekima ya Mungu itakuja juu yetu katika jina la Yesu. Uzima wa Mungu zoe uo ndani ya mifupa wako, iwe ndani ya mishipa yako katika jina la Yesu. Ezekieli aliambiwa atabiri juu ya mishipa, juu ya mifupa mikavu. Tabiri, prophesy. Prophesy, my brother. Prophesy, my sister. This is a do or die game. In the name of Jesus. Najitenga na kila roho inayokatisha maisha kabla ya miaka 80 katika jina la Yesu. Aidorabregadoza rakoshatarabaza rezotayamazi. In the name of Jesus. Oh, baba yangu, my father, my father, baba yangu, baba yangu, naomba kwa ajili ya watu wako waliofungwa na roho za huzuni, waliofungwa na roho za mauti, waliokamatwa na nguvu za magonjwa, walio chini ya utawala wa kipepo, katika jina la Yesu, kamba zikatike, minyororo ikatike kwa jina la Yesu. Roho ya udhaifu iondoke, na andiko nasema Nanyi mtapokea nguvu akisha kujia juu yenu Roho Mtakatifu. Baba, hiyo nguvu isababishe mageuzi na mabadiliko ndani ya maisha yetu, sio ya rohoni tu, hata kwenye biashara, hata kwenye afya, hata kwenye mahusiano, hata kwenye miili yetu. I declare fire in the name of Jesus. Radozetereba, in the mighty name of Jesus. Baba, najitenganisha na watenganisha watu wako na viambaza vilivyopegwa na shetani katika jina la Yesu. Uzima na mauti huwa katika ulimi. Natangaza jioni ya leo, sitakufa bali nitaishi, nitangaze fadhili za Bwana. Sitakufa kabla ya wakati, sitakufa, maana maandiko yamesema wengine miongoni mwenu hawataona mauti. Natangaza nitaishi kwa sababu ya utukufu wa Bwana. E Bwana wa majeshi, e Bwana wa utukufu, e Bwana wa uzima, wewe si Mungu waliokufa, ni Mungu walio hai. Wewe sio Mungu wa marehemu, ni Mungu walio hai. Ndio maana umetuacha hai ili tukusifu na kukushukuru katika jina la Yesu. Baba, naomba uzima ndani ya washirika, ndani ya watumishi wako, naomba afya iwarejee. Rejesha Bwana, rejesha de rato zete in the name of Jesus. Oh Bwana, asante Bwana. Rabababarobosa. Thank you Jesus. Thank you Father. Thank you everlasting God. Oh Kariana Labasakata. In the mighty name of Jesus. God, I give you praise. Hallelujah. Asante Bwana. Asante Jehova. Inua mikono yako, mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana asante kwa ajili ya uzima huu. Si ufungue kinywa useme Bwana asante. Asante kwa ajili ya afya. Asante kwa ajili ya nguvu zako. Wewe ni Bwana uniponyaye. Wewe ni Bwana mponyaji. Ulituma neno lako nipone. Wewe ni Bwana. Washa maiki. Mponyaji. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana uniponyaye, uniponyaye. Wewe ni Bwana mponyaji, wewe ni Bwana. Haleluya. Mponyaji. Ulituma neno lako nipone, ulituma neno lako nipone. Wewe ni Bwana. Haleluya. Mponya. Imba kwa sauti, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana uniponya, uniponya. Wewe ni Bwana mponyaji, mponyaji. Ulituma neno, ulituma neno lako nipone. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana mponyaji. Mimi ni Bwana, mimi ni Bwana nikuponyaye, nikuponyaye. Mimi ni Bwana, mimi ni Bwana mponyaji, mponyaji. Ulituma neno langu, ulituma neno langu upone. Mimi ni Bwana, mimi ni Bwana.
And heal your disease. I am the Lord, your healer. Sema Bwana wa maagano, naliita agano lako la afya liwe fungu langu mwezi huu wote na mwaka ujao wote. Kwa jina la Yesu nakataa kuwa mdhaifu, maana ulichukua udhaifu wangu. Kwa jina lako Yesu nakushukuru. Amen. Patie Bwana sadaka ya makofi.